Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nzuri ya Jumanne, nikukaribisha kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yaonya dhihaka kwa rais, ni baada ya maagizo yake kukiukwa Kariakoo, bunge kuwaita wahusika, Majaliwa avunja vikosi kazi kodi TRA, asisitiza sheria ya usajili wa store. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Tanzania ya ng'ara utalii wa tiba EAC, habari katika ukurasa wa 3. Membe kuzikwa leo Rondo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Gwajima msioe kuolewa kufuata mkumbo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lita ya sajili wosia 286 yataja gharama, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia atoa ndege kumsafirisha Lemutus, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hasara ya uzembe, saa 11 za mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo ulivyosimamisha shughuli za kiuchumi na kusababisha hasara kubwa. Wafanyabiashara waweka msimamo, Majaliwa awafuata watuliza, asitisha operation wanazopinga, wachumi warusha lawama kwa serikali kupuuza malalamiko. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika elimu matobo ya kuzibwa rasimu ya sera ya elimu mitaala, habari katika ukurasa wa 13. Kwa heri Bomaye, kwa heri Lemutus, habari katika ukurasa wa 6. Megawati 180 za umeme wa jua kuibadili Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Majaliwa JK kuongoza mamia maziko ya Membe kijijini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Jicho letu ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Majaliwa wafanyabiashara waishukia vikali TRA ni kwa kutotekeleza maagizo ya rais. Serikali yavunja kikosi chake, yapiga marufuku kamata kamata mbivu mbichi kesho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika ACT yashauri bajeti ya usambazaji dawa, habari katika ukurasa wa 4. Yaliyojiri sakata la wafanyabiashara Kariakoo, habari katika ukurasa wa 4. Polisi ya saka majambazi tuhuma za kupora milioni 50, habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa Singida kwa kitovu cha biashara, habari katika ukurasa wa 7. Mapinduzi makubwa kufanyika CPB, habari katika ukurasa wa 2. Rais Ruto aomba radhi kwa vifo Shakahola, habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili likiandika mikoa 13 kupatiwa mashine za kutibu saratani, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgomo wa Kariakoo ulivyotikisa serikalini. Waziri mkuu aacha kikao cha bunge kuwahi atoa maagizo matatu, habari katika ukurasa wa 2. 6 watiwa mbaroni tuhuma za mauaji ya daktari mfanyakazi GGML. Mmoja wa watuhumiwa adaiwa kujinyonga, habari katika ukurasa wa 5. Majambazi waua watu 4 kikatili, wapora milioni 50, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika CCM yampa kongole Mwinyi, Chongolo waonya wanaojipitisha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika serikali uraia pacha ruksa kwa watoto, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yachunguza ongezeko la saratani kanda ya ziwa, habari katika ukurasa wa 4. Lemutus alivyoagwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Nabi ataja mbinu kuimaliza Marumo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Waziri Mkuu aweka mambo sawa Kariakoo, afanya mkutano na wafanyabiashara wafunguka kilichosababisha kusitisha shughuli zao. Watia agizo la serikali kufungua maduka na kuendelea kufanya biashara kama kawaida. Agiza kikosi cha mamlaka ya mapato Tanzania kusitisha mara moja kazi inayofanya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ahueni wagonjwa wa usafishaji figo yaja, habari katika ukurasa wa 5. Kuelekea uzinduzi usiojua ubora Ikulu ya Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Paroko aeleza Membe alivyolitumikia kanisa, habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Samia atoa Bombardier kusafirisha mwili wa Lemutus, habari katika ukurasa wa 6. Chongolo ataka moyo wa viongozi kusimamia miradi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Uhuru pia limeandika mwenyekiti Ada Tadea amtabiria makubwa Rais Dr. Mwinyi 2025, serikali kuwapa wananchi wa Mbarali hekta 34,000, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nani kapuuza agizo la Samia, TRA kikangoni kikosi kazi marufuku, habari katika ukurasa wa 3. Gharama usafishaji figo kuwa 90,000, serikali yaeleza utaratibu wasio na uwezo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Membe kuzikwa Lindi leo, Dr. Kikwete kuongoza uombelezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Sita mbaroni mauaji ya Dr. Isaac Tarime, habari katika ukurasa wa 2. Serikali yamaliza utata hofu ya uviko 19, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar yaanza safari ya kujitegemea umeme, ni mradi wa kihistoria Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika michezo bilioni 2.4 kumng'oa Manula Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa apigwa marufuku Task Force Kariakoo, afuta kikundi maalum cha TRA kilichokuwa kinakusanya tozo kwa wafanyabiashara Kariakoo, akasirishwa na baadhi ya makamishna wa TRA kudharau maagizo ya Rais Dr. Samia. Chalamila mkuu wa mkoa mpya Dar es Salaam Amos Makalla apelekwa Mwanza. Majaliwa Kikwete kuongoza waombolezaji maziko ya Membe. CCM yaahidi kulinda maslahi ya chama chao kwa gharama yoyote. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanahabari limeandika Mwakibete, serikali imeokoa shilingi trilioni 2 ujenzi SGR kipande cha Tabora Kigoma. Mhandisi Mativila, ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami utasaidia kukua kwa uchumi wa nchi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, hawa tunao kina Mayele kuweka rekodi yao mpya Rustenburg, ni Yanga dhidi ya Yanga, Ghalib aongoza vita. Tupo live kutoka South. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Kumbuka ijayo ni Jumatano, Marumo vs Yanga, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Mwanaspoti limeandika winga Geita anukia Simba Sports Club, ishu ya Saido na Msimbazi, kumbe iko hivi. Habari katika ukurasa wa 12. Shida Man City, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili pia limeandika Super Crescent za ng'aa Mbeya, hadithi imenoga, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne ni Inter Milan versus AC Milan saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti iliweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kutoa South, kocha Nabi awaita Chemba Mayele Aziz Ki. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Try Again amtaja Luis Simba, afunguka kila kitu kuhusu usajili, akirikosa walilolifanya. Striker Mzambia apewa kazi maalum Yanga Sports Club. Robertinho Aanza kushusha vifaa Simba Sports Club, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Aucho tulieni, makombe mengine yanakuja Yanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Kuendelea kuwa nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.